Mwanzo sura yake ya 12 mstari wake ule wa kwanza, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakao kuagiza, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kuliinua jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wanaokubariki, nitawalaani wale wanaokulaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Ni neno la Bwana. Tumefanya kiingilio cha somo letu ambayo inasema le resultat de la foi, ama matokeo ya imani. Wengi wameamini Yesu ni vizuri na wengi wameomba ni vizuri zaidi, lakini kuna tofauti katika imani ya kumwamini Kristo na imani inayozaa miujiza. Yesu ameuliza hivi, je, nitakaporudi duniani nitaikuta imani? Kuna hiyo imani ambayo imekufanya uamini Yesu na uokoke na ukaingia kanisani. Unaweza kuwa mwimbaji, mwombaji wala mhudumu fulani kanisani. Na hii imani ambayo imekufanya uingie kanisani sio imani ile inayozaa muujiza ndani yako. Lazima watu waelewe kwamba kuna imani hiyo inaozaa muujiza. Kuna imani ilimtoa kiwete aende kwenye Betsaida. Na kuna imani ambayo Yesu alihitaji kuona kwake kipindi alimuuliza unataka nikufanyizie nini? Kuna hiyo imani ambayo ilimtosha kiwete nyumbani, na kuna imani ambayo ilihitajika itoke kwa maneno yake ili kwamba Mungu amsaidie. Kuna vitu ambavyo watu wengi wameomba sana, lakini maombi pasipo imani ama okovu pasipo imani ni bure tu sana. Sijawahi kumwona Mungu anafanya kazi na watu wasio na imani. Imani inaweza kumwache Daudi katika pori, lakini imsaidie kuamini kwamba iko siku Mungu aliyenipaka mafuta anaweza akanipeleke katika nyumba ya kifalme. Kubakia katika madhaifu haikukuwa shida ya Daudi, lakini kuwa na imani kwamba aliyeniita ni mwaminifu, aliyenipaka mafuta ni mwaminifu. Hata kama atakutana na okazion yenye inaweza tuma na uwa Sauli, hata muua. Yani baraka fulani Daudi aliona, siwezi kutashe benediction yangu sababu Mungu aliyenipaka mafuta alijua ni katika Israeli nitatawala. Kuna watu ambao hatutapigana nao ili kupokea baraka zetu, kwa maana Mungu tuliyemwamini na aliyesema na maisha yetu ni mwaminifu, na lile alolisema Biblia inasema anatembea nyuma ya neno lake kwa kulitimiza. Kwa maokazio fulani Daudi alikutana nazo za kumtenda Sauli vibaya, lakini alijua kwamba mikono yangu ikiingia kwa kile kiti na inajaa damu nitaharibu utawala wangu. Kwa hiyo aliyenipatia ahadi na kunipaka mafuta ataniketisha kwa kiti. Naongea na mtu mmoja wa imani ya kwamba Mungu aliyekuita ni mwaminifu. Wewe baki tu mwaminifu kwake na uwe na imani kuelewa ya kwamba hata majira unaoyapitia ni mapito tu, yatapita. Daudi amesema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Hakusema hata nijapokaa. Alijua kama hata uvuli wa mauti ukomae kiasi gani ni mapito. Una mlango wa kuingilia na una mlango wa kutokea. Kwa hiyo magumu yako hata yawe makubwa kiasi gani ni mapito tu. Ina mlango ulioingilia na una mlango Mungu ataandaa kwa kutokea. Hata hivi unavyovipitia vitapita tu. Hata hii magumu ulio nayo itapita tu. Hata hii dharau itapita tu. Iko siku utaamka asubuhi unatafuta waliokudharau na utawakosa. Kuna siku utaamka asubuhi Bwana ametengeneza maisha yako. Baki tu na imani. Angalia wale watu wote Mungu alitumika nao, ni watu ambao kwa historia za maisha yao walionekana wadhaifu, lakini Mungu akafanya nao kazi kubwa. Nimesoma Biblia katika kitabu kimoja ambacho nakipenda sana katika Biblia, kinaitwa Mambo ya Nyakati. Na hii Mambo ya Nyakati aliyeiandika ni Ezra. Kipindi hiki ambapo Ezra anaandika hii kitabu, kitabu hiki ni kitabu cha historia Ya taifa la Waebrania, taifa la Israeli. Na hiki kitabu kinaongelea vitu vitatu. Kinaongelea kitu cha kwanza, kinaongelea vizazi vya wafalme waliotawala katika Israeli. Ndani ya hiki kitabu pameandikwa wafalme na watoto wa wafalme. Ndani ya hiki kitabu pameandikwa watu mashujaa ambao Mungu alitembea nao katika taifa la Wayahudi na katika taifa la Waebrania. So wamekuja mtu mmoja ameandikwa ndani ya hiki kitabu ambaye hatoki kwa kizazi cha wafalme, hatoki kwa kizazi chochote cha heshima, ametoka ndani ya kizazi ambacho hakina jina, lakini jina lake limeandikwa katika kitabu kinachoongelea historia za wafalme ndani ya Israeli. Anaitwa Yabesi. Yaani ndani ya maisha sio tatizo utoke kwa jamaa iliyo dhaifu. Kuzaliwa katika jamaa dhaifu sio shida. Kuzaliwa katika jamaa isiyo na nguvu sio tatizo. Lakini wewe unaweza ukafanye jamaa yako kuwa na nguvu. Wewe unaweza leta jina ambao kizazi haikukuwa nayo. Jina lako linaweza likafikishe jamaa sehemu ambao jamaa haingejifikisha wenyewe. Yabesi ameandikwa ndani ya kitabu cha Mambo ya Nyakati, wakati historia ya kitabu inaongelea mambo ya wafalme, lakini jina lake limeandikwa mle ndani. Historia yake Yabesi ukiangalia vizuri, Yabesi anatoka kwa kabila ya Wakeni. Wakeni ni watu walitoka kwa Ramot ambaye alizaliwa katika jamaa la Warekabu. Na ndani ya kitabu cha Yeremia sura 35, baba yao na Warekabu ambaye alikuja siku moja anawaambia kwamba hamtapanda shamba, hamtalima mizabibu, wala hamtakuwa nayo, maana ndani ya kizazi chenu nimeweka taarifa kwamba hakuna mtu yeyote atakayejenga nyumba, atakayepanda shamba, atakayepanda mizabibu. Biblia inasema wana wa Rekabu wakasema ya kwamba ndani ya hivi vitu vyote tumekatazwa kuifanya. Mungu akamwambia nabii Yeremia, nenda kwa jamaa la Warekabu uambie hiki walichokatazwa na baba yao wakifanya. Lakini watoto wa Rekabu wakasema, Yonadabu baba yetu mwana wa Rekabu alitukataza kwamba tusipande mizabibu, tusilime mashamba, tusijenge manyumba, maisha yetu yote tutakaa katika mahema. Angalia, Mungu amewaambia wajenge, lakini sauti ya mtu mmoja ilisimama wakasema wasijenge. Yaani hawa watoto nia yao ni kwamba wafanye vitu vikubwa, lakini kuna sauti ilisemwa na mtu mmoja kabla wao hawajatokea, ikawawekea marufuku kwamba wasiwe na chochote katika Israeli. Katika hili neno, Yabesi amezaliwa akijua mimi ni Mkeni wa kabila la Warekabu, so nikibaki katika hii mila nitashindwa maisha, lakini iwapo nikiweka imani yangu kwa Bwana na nikimlilia Mungu, ana uwezo wa kuvunja mipaka aliyoweka Rekabu, aliyoweka Yonadabu baba yetu, na hii mipaka inaweza ikavunjike. Nimesimama juu ya hii madhabahu kusema ya kwamba kila mipaka walioweka mbele yako, haijalishi miaka imepita, haijalishi watu wamepita, haijalishi vizazi vimepita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama sheria ya jamaa ilisema hautafanya kitu fulani, mimi nasimama kama mtumishi wa Mungu nikitangaza kwako kwamba kitafanyika na kitawezekana. Yuko mtu hapa aseme amena. Biblia inasema Yabesi akamlilia Mungu. Sema tutamlilia Mungu. Haujui umetoka kwa jamaa gani, haujui historia ya jamaa yako, haujui historia ya kizazi yako. Kuna kushindwa kwingine hakutokane na wewe. Umetumia nguvu zote ili ufaulu maisha, yanakataa. Umetumia akili zote ili ufaulu maisha, imekataa. Umetumia ujanja wote ili ufaulu maisha, imekataa. Umetumia uwezo ulio nao ili kwamba maisha yasimame, yamekataa. Lakini anayeweza simamisha maisha ni yule anayekuwa na mamlaka ya kuondoa mipaka iliyowekwa mbele yako. Naongea na mtu mmoja aliye hapa ya kwamba kila mpaka uliowekwa mbele yako Bwana uondoe katika jina la Yesu. Mtoto amezaliwa, jamaa anatoka ndani, ni jamaa ina historia mbaya. Unajua tumekomaa hatujue historia za vizazi vyetu. Watu wanazaliwa hawajui ni mambo gani yalifanyika ndani ya jamaa zao kabla wao hawajatokea. Unajua wazazi wetu waliotuzaa hawakupata neema ambayo sisi tunao leo.
Ya kujua kumkimbilia Mungu. Walikuwa wanakimbilia mizimu, wengine wanakimbilia waganga, wengine wanakimbilia dawa. Lakini sisi tunapopatwa matatizo, tumeona njia moja ambayo tunaweza kukimbilia ni njia ya maombi, ni njia ya neno la Mungu. Hapo zamani baba zetu hawakuwa hivyo. Kuna vitu vimefanyika ndani ya kizazi chako ambao wewe haujawahi kujua. Na unajiuliza kwa sababu gani najaribu kufanya jambo lakini jambo hii haifaulu. Paulo maisha yake yamekuwa kwa sehemu mbili. Kuna sehemu ya wokovu ya Paulo na kuna sehemu ambapo Mungu alileta conversion kwa Paul, ambayo niongee kwa dakika moja tu fulani. Yesu amemkuta Paulo katika njia ya Damaski. Anamwambia Sauli, kwa nini unanitesa? Anamwangalia, anamwambia wewe uko unaniongelesha sikujue na hatujawahi kukutana. Yesu anamwambia ni mimi Yesu ambaye unamtesa. Paulo anasema nimekutesa kwa njia gani? Maneno ya mwisho ya Paulo imenitia moyo. Paulo anaambia Yesu, fais-moi tes ordres. Yesu anamwambia hivi, injili ulioiharibu sasa utaihubiri. En autre terme, ulitesa benye bana prêcher évangile. Paulo amepiga Stefano kwa mawe, grupe yake kamuua. Stefano anasema nimeona mbingu zimefunguka na Yesu kwa mkono wa kuume akinikaribisha mimi. Paulo anamwambia ule Yesu kwa ananiambia simjue na sijawahi kumsikia na wala sina sababu nimsikie. Stefano akapigwa kwa mawe na akakufa. Baada ya siku fulani yule Yesu Paulo alikataa, akamtokea kwa njia ya Damaski, akamwambia ni mimi Yesu unayemtesa. Paulo ameamini Yesu lakini haikufungua maisha yake. Angalia, kuna tofauti katikati ya kuamini na kuokoka. Mtu anaweza akaamini Yesu lakini bado hajaokoka. Kuna watu ambao wanahubiri hata kwa madhabahu lakini bado hawajaokoka. Ha, my God. Kuna wengine wanaweza wakawa wachungaji wa kanisa na bado hawajaokoka. Karama ikitangulia wokovu, maisha ya mtu inaharibika. Nasema vizuri, cheo ikitangulia wokovu, maisha ya mtu yanaharibika. Hausifikiri kanisa litaongozwa kwa pesa, halitaongozwa kwa elimu, halitaongozwa kwa kiteknolojia, halitaongozwa kwa teolojia. Kanisa linaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Pesa haijawahi ongoza kanisa. Walisimama watu wenye pesa, walijaribu kuongoza nazo kanisa, walishindwa. Sababu kanisa limejengwa juu ya msingi, na ule msingi ni Yesu Kristo. Amesema Paulo ya kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo hata kama utumie mbinu na njama gani, Biblia inasema na juu ya huu mwamba nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalitikisa. Mwanadamu anaweza toka hapa na kanisa linaendelea, sababu kanisa limejengwa juu ya mwamba ambao ni Yesu. Mtu anaweza enda na Yesu hayaenda. Mtu mmoja aseme amen. Kanisa limejengwa juu ya mwamba, sema mwamba. Hapana ambia watu kanisa yangu ile, kanisa ni ya Yesu. Mwenye kanisa alilipa na damu juu ya msalaba, na alipokuwa Golgotha akasema yote imekwisha. Katika yote imekwisha palikuwa maisha ya kanisa. Mtu mmoja aseme amen hapa niongee. Kanisa haliwezi likajengwa na taratibu ya akili za mtu. Angalia, nimekuambia kuna utofauti katikati ya mtu kuongoza kanisa na akili zake na mtu kuongoza kanisa na Roho Mtakatifu. Sema amina. Mtu akipeleka kanisa na akili, anaiongoza na liturgie. Lakini ikiongozwa na Roho Mtakatifu inakuwa na automatisme moja fulani. Kuna hewa moja itapita kwa hii kanisa ambayo ni hewa ya uamsho wa kimungu, na mioyo zilizolala zitaamka tena, na hii kanisa litainuka ndani ya huu mji.
Mpaka kitaeleweka kwamba Mungu ameanza kazi pamoja na watu wake. Aliyekufa juu ya kanisa ni mwaminifu, ambaye hataacha kanisa lishindwe sababu kikundi cha wanadamu amekusudia ishindwe. Aliyekufa juu ya kanisa hajawahi kubali aone aibu ya kanisa. Aliyekufa juu ya kanisa hajawahi furahi nafsi ya mtu mmoja ipotee. Aliyekufa juu ya kanisa anajua heshima ya nafsi ya mtu mmoja. Mtu mmoja aseme amen. Unajua kuna tofauti katikati ya watu waliotafuta mali na waliorizi mali. Mtu mwenye anajua buchungu ya wokovu, ameitumikia tangu ni mtoto mdogo, ana uwezo ya kuichunga. Lakini mtu ambaye wameambia tu no, wewe kuwa hapa sababu wewe ni mtu fulani, hajue uchungu ya ile kazi. Anaweza akafurahi kuiona inashindwa, anaweza kuiona inashindwa na hata babaika, lakini yule ambaye ameona uchungu wa kitu anajua thamani yake. Wanawake mbili wameenda kwa Sulemani, mmoja amelalia mtoto wake akakufa, akavamia mtoto wa mwingine. Walipofika mbele ya mfalme akatumia hekima ya upanga, akasema lazima nitakata huyu mtoto. Yule aliyevamia mtoto wa watu akasema lazima huyu mtoto afe, kila mtu achukue kipande chake aende. Lakini mama ya mtoto akasimama akamwambia mfalme, siwezi furahi nione mtoto niliyemzaa anakufa. Kama mwenzangu anampigania yeye aende naye, ya maana nijue mtoto ni mzima. Mfalme alipoona huyu mama akasema huyu ndiye mama ya mtoto. Yaani hata kama tupigane na wewe, tutakapofika mbele ya mfalme ambaye ni Mungu, upanga wake ambao ni neno utatuamua mimi na wewe. Tutajua kule mbele ni nani alikuwa mwaminifu mbele ya Mungu. Kora anamuinukia Musa. Musa anamwambia Kora, Dathani na Abiramu, kesho Bwana ataonyesha ni nani aliyekuwa mwaminifu. Kesho, ambia mwenzako kesho. Unajua usipiganake na mtu, siku inaongeaka kuliko maneno ya watu. Ambia aliye karibu yako, nipe siku fulani tu. Unajua watu wanaweza sema na wanyamazisha, lakini siku zikisema hauwezi kuzinyamazisha. C'est facile waambie fie mwenye komimba uko mimba na kutukana, lakini siku zikisema tumbo inavimba, ambia siku nazo zinyamaze. Siku zikisema hautasukuma tumbo irudie nyuma, zinaongea tu, zinaendelea. Naambia Mungu siku zako ziseme hapa, siku ulizoomba ziseme mbele ya trone ya Mungu. Kuna mtu hapa aseme amen? Au yanielewa vizuri, tanielewa hapa. Biblia yangu inasema hivi, huyu jamaa akaikala siku za kutosha, sababu mipaka iliwekwa siku nyingi sana. Baada ya hapo mtoto mmoja akazaliwa. Unajua kuna watu ambao wanajisumbua sana katika maisha. Kitu kimoja ambacho nitakufunza kuwa nacho ni imani tu. Ni imani tu. Dunia inapenda nini? Acha niseme hivi, hakuna ujanja unaweza fanya ili urizishe moyo wa mtu ambaye amekuchukia. Hata ufanye kitu gani kwa mtu ambaye ameshakuchukia, hawezi akarizike. Roho iliyochukia ni mbaya kuliko sumu. Kuna baraka itakuwa na identite yako ya maombi. Inajua hata milima ulipanda, inajua mafungo ulifanya, inajua na sadaka ulizotoa, inajua masakrifisi ulifanya Mungu. Nataka katika hii maombi ile ahadi ya Mungu lipeleka ndani yako izalike. Hiyo maneno Mungu alisemaka na wewe hata miaka zimepita Mungu haifanyi. Biblia nasema Yabesi alijua genealogy yake, ameakambia Mungu maneno mbili: kama ukipanua mipaka yangu. Sema mipaka. Acha niseme hivi, unajua kwa nini Yabesi anaambia Mungu apanue mipaka? Alikuwa anajua kama ni wamfamia Barekabiti. Na baba yabo Yonadabu alibatilia mipaka, akabambia mtu waifamia hata jengaka, mtu waifamia hata pandaka shamba, mtu waifamia hata limaka na hata kuwaka na mbegu. Sitaki nijue nani mwalikuwekeaka mipaka kwa maisha, lakini nataka tu nielewe kwamba baada ya maombi hapa kuna mipaka ya mtu mmoja iliyowekwa ambayo Mungu ataondoa. Kama mipaka Balikuchiliaka, walichukua udongo mahali ulisimama wakasema maneno. Mungu wa hii mkutano apanue hii mipaka yako, ifungue. Rubeni baba yake alipomuona alimwambia Rubeni, wewe ni mwanangu wa kwanza, mzaliwa wangu wa kwanza, hautakuwa na urithi katika Israeli. Akasahau langage moya mbele ya mulaani, alikuwa amemwambia kama amevuka mipaka kama maji. Plus tard baba ametia laana, Moize akakuya akasema munikusanyie makabila 12 za Israeli. Akaanzia kwa ule ule mwenye baba yake alilaani. Akasema Rubeni, wewe na uishi, wewe na uwe mkubwa, na watu wa ndugu zako wakutumikie wewe. Yani Mungu ana uwezo wa kutumia mipaka walizoweka na anabadilisha usemi na analeta vitu tofauti. Farao alifanya erere moya, akaambia Moize ava baende, aseme mwende sitaki ni baone. Pandaki alikuwa na douleur ya watoto walikufa mu Egypt. Akaambia Moize mwende na sitaki ni baone. Akawazia na bamodiri, kumbe anatabiri bila kujua. Saba anafika mbele ya bahari ya Shamu. Biblia sema Israeli bakaanza lia. Mungu akaambia Musa, msimame imara na wala msitikisike, sababu hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Kumbuka kule Farao alisema sitaki niwaone tena. Mungu akasema sitatosha profesi fasi ingine, mimi nataka nitumie ile kinywa ya adui yenu na mimi niirudishe kwao. Na mimi naongea sawa mtumishi wa Mungu juu ya madhabahu. Kila neno ya mubaya walisema juu yako, Mungu ataichange inarudia kukaya baenemi yako. Kama balikupatia mwaka 2 ya utumishi, Mungu ataleta venta ya utumishi mbele ya adui yako. Kama balitupatia hii kanisa mwaka moya, mimi nasema tutaenda mpaka Santa. Aliyesema ni mwaminifu. Musa ameambia Israeli, hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Hiyo neno aliyosema Farao, Mungu akaivalisha mwili. Kila neno mbaya walisema juu yako, Mungu aichange irudie kwa enemi yako. Hawezi kania maisha ya mtu wa imani, hata utumie ujanja namna gani. Maadui zote hawatatoka. Kuna wale watabaki tu, hata tuwaambie wakufe hawatakufa, wako pale pale tu. Inabidi waone kitu ambacho Mungu atafanya. Baraka ya mzuri ni baraka yenye Mungu atakubariki na enemi yako mwa fulani iko pale. Baraka Yesu kuwa na témoignage wakati benye baliona mateso yako habako. Inabidi wale waliona unateseka wakwepa. Kuna watu hawajaelewa kwa nini Mungu anasema amefanya meza mbele ya watesi wetu. Hakufanya meza nje ya watesi, alifanya ni mbele ya watesi. Kwa lugha ingine, Mungu anangoja benye balikutesa baene banaikala bote. Sabako banaulizana nani mwenye alituinvite, habajue. Jo Mungu anafungula mlango, mwenye karamu anatokea. Naongea na mtu wa imani ya kwamba waache waikale fasi moja, waenee sehemu moja, ili kwamba Mungu afanye sasa meza mbele ya watesi wako. Usiambie Mungu alete meza na bayaenea. Kama kiti mwengali vide, fete haitaanza. Inabidi kwanza. Unajua mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kwa Daudi. Daudi anasema Bwana umuinue mnyonge toka mavumbini na anamketisha pamoja na watu wa heshima, watu wafalme. Nimependa kile kitu sana. Daudi iko chini mu mavumbi, mebafalme banekala. Mulugha ingine, pandake bafalme banekala, David angali chini. Me kitu kimwa kenye Daudi nimependa kwake ni kwamba hata kama wafalme wamekaa hawakumaliza masiege zote. Kuko siege mweli bakia vide, iko na ngoya faible mwenye angali mu mavumbi mpaka atoke hapa ikale kwa ile kiti jo renyo ianze. Naongea na mtu moya uko napiga hii mikono, siege yako iko Kinshasa, ba député abataenea na uyafika kule. Siege yako iko mwa hii centre ville, kuko magasin mpaka saa yapata locataire juu wewe utaingia ndani. Kuna mahali ambapo hapajaeneza watu sababu parcelle yako ingali vide, habai amorcele. Oh my God, kuna mtu ambaye hayajenga sababu kile kiwanja sio chake, ni chako. Kuna Watu ambao maombi yao hayalete majibu, sababu katika ulimwengu wa kiroho ni vitu vyako. Pandake wafalme banaikala balikuwa wanajipoze question, hii kiti yenye haina mtu ni ya nani? Banawaza banaweza uliza protocole, eske muko sire mmeingiza watu yote? Banasema antuka bote banene. Mesa banaangalia kukiti quelque part banaandika place réservée. Naongea na mtu yako iko reserve. Au yatokea tu Mungu angana kutumika. Hauyakuya sababu ngali mshantie ya Mungu. Hauyatokea sababu Mungu angali na kutengeneza mwizine yake. Kwenye utaenda katikati ya wakubwa inalomba maatu fulani ndani yako ili Mungu akupeleke pale. Siège yako iko reserve. Mimi nimependa Mungu kitu kimoja. Mara nyingi watu wanaotutenda mabaya huwa wanasahau. Sijui kama umeelewa kile kitu. Wanaotufanyia mabaya wanasahau, lakini sisi tuliotendewa mabaya kumbukumbu zetu ziko pale pale. Au nielewe, ni bandugu ya Joseph ndio balimsahau, lakini Joseph kwa kuwaona tu aliwatambua. Malgré bafanye semblant, lakini balitutesaka. Malgré bajifanyishe, hatutasahau vipindi yenye batupitishaka ndani, na kwa ile vipindi tunakumbuka bado mateso mazito waliotupitisha ndani, ila Mungu anayeondoa dharau ataiondoa mbele yao na wako wai. Naambia mtu mmoja, waliokuacha na dharau watakukuta umekuwa na heshima, na hao ndio watakuya mbele yako wanasalimu sheria na wanaamini Mungu uliyemuomba hapa kwamba ni Mungu wa kweli. Angalia, unajua Mungu anafahamu vitu vya ajabu sana. Hakupenda bandugu ya Joseph bamureconnaître, sababu bangemjua tu ya kwanza kumuona bangekimbiaka. Na Joseph ni wa akili sana, hakujirévéler mbele yao kwa wakati ya kwanza. Akawaacha. Akasema hizi ngoma zipigwe hivi. Hizi ni ngoma za kikubwa, lazima zitalia tu. Akawaacha, akawapa chakula wakarudia. Safari ya pili wanakuja, akawaangalia tena. Akawaposer question ya curiosité. Mumezaliwa kwenu wangapi? Mufamia mkose bayuai. Mwaka simama. Akasema hapana mkubwa, she tumezaliwa ba 12. Mais majaribu inakuwaka mumwaka kufa. Tukajaribiwa mumwaka kufa, akatangulia. Yusufu akamwangalia. Akasema ah, pole sana. Maana pepo ya mauti iliingia kwenu. Asea sana. Tena ni mtoto wa wetu alikuwa anapenda sana. Yusufu akasema pole kabisa. Na Bwana awatie nguvu. Ule mwalikufaka na kawia na kufa sasa. Mzee atupendake ile historia tuiongee sababu si wote tulikuwa tunampendaka. Na waza Yusufu moro yake akasema sema ungelijua mweko mbele yenu. Akawaposer deuxième question ya curiosité. Est-ce que baba yenu angali mzima? Bakasema baba ni mzima. Tellement Joseph alikuwa na affection yenye kuattacher kwa baba yake sana. Ndaongea kitu kimoja hapa kitakusaidia. Pendant siku zote Joseph alikuwa Egypte. Alikuwa na pouvoir, mais roho yake haina furaha. Juu alikuwa anapenda aone deux personnes. Alikuwa anataka aone Benjamin ndugu yake wa damu na aone Jacob baba yake. Pourquoi? Parce que alikuwa anajiuliza kitu kimoja. Kwenye aba bajamaa balipata esprit ya kuniua mie na mimi njo mkubwa baniuzishe. Est-ce que mdogo yangu anakuwa kama sécurité? Deux, aba wote benye bako hapa bako 10 balizaliwa kwa mama, tena ba mama yao walikuwa nakaikirika abo banapendanaka. Mena Joseph alizaliwa kwa mwanamke mwenye baba alikuwa anapenda. Imagine muko mubumbanda kisha ona azaliwa kukotenye baba yako anapenda sana. C'est-à-dire unakuwa déjà ennemi ya ba mama wote na batoto yao. Juu masolo ya bale ba mama banapasha kuwa anapiga tu masolo ya chuki ya mwa hii nyumba. Tena Yakobo alikuwa na mesha juu ile ubaguzi alikuwa anaionyeshaka. Paka na mumango analeta huyu anashonewa nguo ya kujifanana. Muluga ingine anabambia msizoee huyu jamaa. Bakamwambia baba wetu iko akasema nilisikia mnaniambia mlizaliwa 12. Mais ule mwa alikufa. Na wenu wa mwisho eske angali mzima? Bakamwambia Benjamin ni mzima. Joseph akasema mimi nabakamata sasa. Niko na besoin nipate tu deux personnes.
Biblia inasema akakamata kupe yake ya kukunyia akaitia mkitunga. Avant bakuya alibambiaka hivi, sa mutaenda mkikuya tena muniletee ule ndugu yenu wa mwisho nimuone. Juu kwenye nyie wote mko na miaka ya patapata hapa, yawezekana ule wa kwenu angali mdogo, ningependa nimuone. Pakasema ya haujue vie hata itika. Akapenda fatilie juani hata itika, bakamficha. Bakarudia kunyumba. Wakaambia Yakobo, mzee tuko na shida. Unaye chakula tunaleta, habatulipishi. Mais condition ya kurudia kule, il faut tuendane Benjamin. Yakobo akapiga kumeza akabambia, hivi tena njoo muliendana mwingine na hakurudiaka hapa. Na iko saa mko na kope ya kumaliza hii rasi mwa hii famille. Juu aenjo muliendana mtoto wa Rachel mkarudia sali kufa. Tena mwingine ndio mnakia kama simkamate kwa walea. Uko propriété privée ya Mungu, wewe ikala kimya, Mungu akupiganie. Acha kufanya vita. Angalia, nimesema hivi. Vitu vingine havihitaji kupigana. Vitu vingine havihitaji kujitetea. Kuna vitu vingine hata ukijitetea watu hawatakuelewa. Hata uwaeleweshe hawataelewa. Nimesema moyo ambao umechukia hauna ujanja wa kufanya tena ule moyo kupende. Kwa hiyo acha hivyo tu. Jamaa anasogea anasema no no no. Huyo amubebe. Antuka mwende tu na amani ya Yesu, tuachane leo. Bakamwambia manake njala haita ya kuluma. Sasa itakuluma utatuambia twende. Njale napiga, bakakuwa obligé wafanye deliberation. Après tout Yakobo akasema, sasa mimi nasema hivi. Mwa muna insiste kwenda na mtoto wangu. Mais mimi nataka muniachie, mnanisinye papier hapa. Ule mwe munabeba na akikufa. Nifanye aye. Ribe alikuwa anajua kama engagement yenye mimi nakamata kuti ke kuti kama tu Benjamin akuye bangu wanaenda. Mtu ayanielewa hapa. Bakaacha batoto. Banaenda safari. Saa yenye Joseph anaona Benjamin, macho yake tu kumuona, muye affection ikalamuka. Akasema mtoto wa mamangu huyu. Imagine miaka zenye amuone. Kuko vitu vyenye uko unatafuta faso yenye Mungu atabileta ni surprise. Angalia, hautapigana tena juu bikuye. Hapana, hautatumia tena nguvu ya ajabu. Kila kenye utafanya utaona kiko automatic. Biblia inasema kipindi wanaenda, Benjamin anaona Joseph naye hakumureconnaître. Pourquoi habakureconnaître Joseph? Jina ya Joseph ilikuwa imebadilika. Nimekuambia leo tutafanya maombi ya kubadilisha jina. Angalia, usitumikie Mungu na hauna jina. Baraka ya kwanza Mungu anapatia mwanadamu ni jina kubadilika. Wameenda Babeli, wanaitwa Anania, mwingine anaitwa Hazaria, mwingine anaitwa Mishaeli. Wanaingia huko sababu macho ya mfalme aliwaona tofauti. Biblia inasema mfalme aliwataka mguvernema yake bamtumikie, akawapanga jina ya Meshak, Shadrach na Abednego. Hii majina ilikuwa na répondre par rapport na makalite zenye batafanyizia mfalme. Au yanielewa hapa? Ataka kako njo papi akikuwa colonel, jina yake inakuwa colonel. Ndio maana nikikutana na mtu akiniita Amos, hata ni wa jamaa, nimwambia mama yangu sijaribu kuniita vile. Mie njo Pasteur Amos Kasongo. Ule jamaa alirevesaka tu kitu moya, faso alikuwa anavala. Angalia, Mungu akikubariki, kula, vaa, somesha watoto na ujenge. Njo kazi ya pesa ile. Pesa zikikuya ni sababu ukule, pesa ikikuya ni juu uvale, pesa ikikuya ni juu watoto wasome, pesa ikikuya ni juu ujenge na kusaidia wasiojiweza. Mwisho pale franga haina kazi nyingine.